Na safari. Wana wa Israeli mawazo yao yameparaganyika kabisa, yamevurugika kwa sababu ya shuhuda mbaya ambazo wamezisikia, kwa sababu ya mambo ambayo wameyasikia kule, wamekosa tumaini. Na ndivyo hivyo, mtu akitaka kuteka fahamu, wakati mwingine haji kwako na kufanya maombi, haji tu kufanya maombi. Akifika anakujaza kwanza maneno, anakupa kwanza shuhuda, anakupa kwanza shuhuda. Unajua yule rafiki yako yule, yes, yule unafikiri kwamba ni rafiki yako, hapana. Kwa sababu jana nilipokuwa nimeenda usiku, si ulimwona alienda sema, ndio alikuwa anazungumza haya maneno. Ule ni ushuhuda unapewa juu ya huyo mtu. Kwa hiyo watu wengi wamekamatika katika maeneo mengi, wakati mwingine wameshindwa kupigana vita sawasawa kwa sababu ya shuhuda zinazotokea. Wana wa Israeli wamekata tamaa. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya Kalebu na Yoshua ambao wanatia moyo ya kwamba tusongeni mbele, tunajua ile ni nchi nzuri ambayo Mungu ametupa, tutashinda hakika kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata wewe unachopaswa kujua cha kwanza.